Ndugu ambao mnanifuatilia na kunisikiliza katika vipindi vya Morning Light asubuhi ya leo tena, Mungu wa neema yote ametujalia kuiona siku ambayo ametuandalia na ameifanya, na mimi naomba nitumie nafasi hii kuweza kuwakaribisheni nyote katika kipindi hiki katika kufuatilia lile ambalo Mungu wa mbinguni ametuandalia. Ninaomba ya kwamba uweze kuchukua Biblia yako na kufungua kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa kwanza, nitasoma mpaka mstari wa 16, na mimi ni Eliab Sentozi kutoka Gilgali. Biblia inasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba rudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri akaambia kwamba wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, na wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandaa gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na makida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Wamisri wakawafuata nyuma yao farasi zao na farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, na wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana wana wa Israeli, wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Basi Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Yesu Kristo asifiwe. Ndugu ambao tuko pamoja katika programu hii ya Nuru ya Asubuhi, nataka niseme neno ambalo linasema kwamba tatizo ni mlango wa muujiza. Tatizo ndio mlango wa muujiza. Yesu Kristo asifiwe. Hakuna mahali ufumbuzi utatokea kama hapakutokea tatizo. Hakuna mahali muujiza utatokea kama hapakutokea tatizo. Hakuna mahali patatokea uponyaji kama hapakutokea ugonjwa. Hakuna mahali patatokea suluhu kama hapakutokea mgogoro. Hakuna mahali patatokea faraja kama hapakutokea kilio. Hakuna mahali ambapo patakuwa na kufutwa machozi kama hapakutokea na kulia. Hakuna mahali patatokea na kupozwa kama hapakutokea maumivu. Hakuna mahali patatokea kuinuliwa kama hapakutokea kushuka. Hakuna mahali patatokea kibali kama hapakutokea kukataliwa. Kila mahali ambapo pametokea tatizo, hapo ndipo panapotokea majibu. Kila mahali ambapo pametokea shida, ndipo panapotokea muujiza. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Na mimi naomba napohubiri haya, Mungu atusaidie kupata mtazamo mpya wa matatizo wakati mwingine ambayo yanatupata. Sisemi tutafute kujiingiza kwenye matatizo, lakini matatizo yanapotokea yametupata, tubadili mtazamo wa matatizo yanayotupata. Ukishaona kuna tatizo limekutokea, ebu anza sasa kutarajia, elekeza moyo wako kutarajia muujiza. Anza kuona next, kinachofuata ni muujiza. Kama tatizo limetokea, then kinachofuata ni muujiza. Kama shida imetokea, kinachofuata ni ufumbuzi. Anza kutazama hivyo. Shetani asikutazamishe kufa kwa sababu kumetokea tatizo. Shetani asitazamishe kuisha kwa sababu kumetokea tatizo. Shetani asikutazamishe maisha magumu kwa sababu kumetokea kutengwa. Hilo jambo lisiwe hasa ndilo jambo linalotawala maisha yako. Tazama tatizo kama mlango unaoleta muujiza baada ya tatizo. Ukiona limetokea tatizo, anza kuelekeza macho yako kwenye linalofuata nyuma ya tatizo. Nini kinakuja? Kinachokuja ni chema. Maneno hayo Mungu ameyasema mara nyingi. Wana wa Israeli siku moja walichukuliwa, Wayuda, kwenda Babeli kama mateka, wakakata tamaa kweli. Wakiwa huko wakaimba katika Zaburi 137, mwandishi wa Zaburi ile anasema, tulipokuwa katika nchi ya Babeli, katikati ya miti yake, kando ya miti ya Babeli, tulilia sana, tukakumbuka Sayuni, tukaililia Yerusalemu, tukasema Yerusalemu, hatutakusahau. Wakatudhihaki, wakatuambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tukasema tunawezaje kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wimbo hauimbiki. Lakini Mungu aliwakuta kule katika Yeremia sura 29. Akasema, huko mlikochukua mateka, subirini kuinuliwa, tazamieni kuinuliwa. Akasema, pandeni miti mkale matunda, jengeni nyumba huko mkakae. Yesu asifiwe. Oweni wake mzae wana na binti, na ozeni wa binti zenu pamoja na vijana wenu, nao wazae, mkaongezeke huko, wala msipungue. Jina la Yesu libarikiwe. Akawazidi kuambia akasema, kautakieni amani ule mji ambao katika huu nimefanya mchukuliwe mateka, na mkauombee kwa Bwana, kwa sababu ni katika amani ya mji huo nanyi mtapata amani. Kwa sababu mawazo ninayowawazia ninayajua, ni mawazo mema wala si mabaya, ni mawazo ya kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Nanyi mtakuja na kuniomba, nami nitawaitikia. Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ndio Mungu anafanya. Farao akipelekwa gerezani, kinachofuata ni kwenda ikulu. Haleluya. Mordekai akiandikiwa kufa yeye na Wayahudi wote, kinachofuata ni yeye kupandishwa na kuwa mtawala wa pili kutoka kwa mfalme Ahasuero. Yesu asifiwe. Bartimayo wakikataa, wakimwambia nyamaza, Yesu hana mpango na wewe, kinachofuata ni muujiza, ni kuona. Haleluya. Kwa hiyo katika kila tatizo subiri muujiza, tazamia muujiza. Hilo tatizo ni mlango wa muujiza. Yesu akifa, kinachofuata ni kufufuka na wokovu wa ulimwengu. Kila tatizo ni muujiza unakuja, ni fursa ya muujiza, ni fursa ya kukutana na utukufu mpya na muujiza mpya. Hii habari iliyosoma ya wana wa Israeli, walidhani kukutana na bahari mbele yao na Farao kuwafuata kwa nyuma, na maneno wanayosema kwamba wamepotea njia, wametatanika katika jangwa, wamenaswa ndani ya jangwa, hawana pa kutokea, twende tukawashambulie, tukawachukue tena watutumikie. Jambo hilo halikuwa na sababu ya watu kusema, mbona umetuleta kufa jangwani? Kwani Misri hakuna makaburi? Si tulikwambia tuache tuwatumikie wa Misri?
kuliko kuja kufia huku jangwani. Halikuwa na sababu ya kusema maneno hayo yote. Kilichokuwa kina maana ni kusema maneno ya Musa, simameni imara mkaone wokovu wa Bwana ulio tayari kwa ajili yenu leo. Hawa Misri ambao sasa mnawaona leo hamtawaona tena. Kila mtu alitaka kuona fursa ya ushindi wa kudumu, uwezekano wa tatizo kukoma kabisa, kupata ufumbuzi wa utumwa ule wa kudumu. Ufumbuzi wa kudumu wa utumwa ule ilikuwa ni wale wanyapara wanaowatumikisha kufa, na hilo ndio lilikuwa linabakia peke yake. Kwa hiyo walipaswa kuona hilo. Libarikiwe jina la Bwana, kiongozi wao aliliona. Kuna mahali pengine watu wanapata matatizo na viongozi wao ndio wanaongoza kuweza kuongelea matatizo na kuvunja moyo watu wengine kwa sababu ya matatizo. Watu wa jinsi hiyo hawana sifa ya kuongoza watu. Huwezi kunaongoza watu halafu tatizo linakuja, wewe ndio unaongoza watu kuwaonyesha tatizo linawamaliza na kuwaongoza kukata tamaa. Huna sifa ya kuwa kiongozi. Kwa maana hiyo, Musa alikuwa anafaa kuwa kiongozi. Watu wote waliposema tunakufa, tena bahati mbaya tunafia jangwani, kana kwamba Misri hakuna makaburi. Watu wanasema tulikwambia, wanamkumbusha kama wanamlaumu hivi, wewe kichwa ngumu, wewe kiongozi kichwa ngumu kabisa, tulikushauri usitutoe huko, tuache tutumikie wa Misri, kwa sababu ni afadhali kutumikia wa Misri kuliko kuja kufa jangwani. Wanajaribu kumwambia Musa, wewe hushauriki, kichwa ngumu kabisa, tulikushauri tutumike, tuache tuwe watumwa, ukakataa. Kiongozi anaweza kushauriwa na watu wake kuwaacha waendelee kuwa watumwa, huyo hana sifa ya kuwa kiongozi. Unawezaje kuwa kiongozi halafu watu unawaongoza wanakushauri waache utumwani, halafu na wewe unakubali? Waache wabaki kwenye matatizo na wewe unakubali. Waache wasimuone Mungu na wewe unakubali. Huwezi kuwa kiongozi wa aina hiyo. Musa walimshauri tuache tutumikie Misri, akawakatalia. Siwezi kuacha kutumikia wa Misri. Huku tunakula nyama, tunakula samaki, matango, matikiti maji, tuache tuwatumikie wa Misri. Akasema siwezi kuwaacha mkatumikia wa Misri, nitawaongoza kuwapeleka kumwabudu Mungu aliye hai, nitawaongoza kuwapeleka kumwabudu Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo baba zetu. Siwezi kuwaacha kutumikia wa Misri, wala siwezi kuwaacha kuwa watumwa. Wengine wakamtisha, wewe unataka kutuua kama vile ambavyo uliua Misri jana. Hilo halikumkatisha tamaa, bado alirudi tena, maana alijua yeye ni kiongozi, hawezi kuwaacha watu wake waendelee kuwa watumwa na yeye akafurahi. Sasa wamekutana tatizo njiani, wanamrudia tena, si tulikwambia, si tulikushauri tuache huko huko, sasa ona tunafia hapa, unajibu gani sasa hapa? Kumbe analo. Akawaambia, simameni imara, mkaone wokovu wa Bwana ulio tayari kwa ajili yenu. Maana hawa Misri mnaowaona tena sasa hivi hamtawaona tena. Huyo ni kiongozi anaongea, ana maono, anajua watu wanatakiwa kwenda wapi, ana imani na Mungu, anaona muujiza mbele yao. Kiongozi anaona muujiza, anaona njia mahali ambapo watu hawaoni njia mbele yao. Yeye anaona njia mahali watu hawaoni njia. Kwa Biblia inasema Musa akawaambia kuna njia, Wamisri hawa hamtawaona. Mungu naye akamsapoti akasema, Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe nyosha fimbo yako juu ya bahari. Jambo hilo lilitengeneza muujiza mbele yao, barabara ikafunguka baharini.
Wana wa Israeli wakatembea katika bahari kama wanatembea kwenye nchi kavu. Ndugu unayenitazama, wacha nikukumbushe tena kwamba tatizo kama unalo usiliangalie tena, angalia muujiza unaofuata. Tatizo lako ni mtangulizi wa muujiza, limesimama hapo ili litangulie muujiza. Ni kitangulizi cha muujiza unaokuja. Kuna muujiza unafuata. Jiweke tayari sasa kupokea muujiza. Kaa kwenye matarajio kupokea muujiza. Na napohubiri maneno haya, tarajia muujiza, pokea muujiza, kutana na muujiza, ingia ndani ya muujiza sasa. Maana tatizo lililokuwepo lilikuwa linatangulia muujiza. Ugonjwa uliokuwepo ulikuja kutangulia uponyaji. Kukataliwa kulikokuwepo kulikuja kutangulia kibali. Kuanguka kulikokuwepo kulikuja kutangulia kuinuka. Maana usingeinuka kama hukuanguka, usingepona kama hukuugua, usingependwa kama hukuchukiwa, usingebarikiwa kama hukulaaniwa. Jina la Yesu libarikiwe. Lazima anze kuona kinachofuata baada ya shida, na Mungu akupe macho hayo katika jina la Yesu. Baba, naomba niseme asante kwa sababu kuna watu wanapokea uponyaji wao na watu miujiza yao inaingia sasa, na wao wanapiga hatua inayofuata kukanyaga ndani ya miujiza yao na kuanza kutembea ndani ya miujiza yao, kama Waisraeli walivyokanyaga ndani ya bahari ikiwa nchi kavu, wakatembea ndani ya bahari, katikati ya bahari, kana kwamba wanatembea barabarani. Mungu ninayekutumikia, naomba maneno niliyosema asubuhi ya leo uyathibitishe kwa wasikilizaji wote katika jina la Yesu, amen.